Uchinjaji haramu wa punda katika kaunti za Narok na Kajiado vimepiga hatua kubwa baada ya wakazi wa maeneo hayo ama maeneo ya Ewaso Kidong kuungana na kupiga marufuku uchinjaji wa punda katika ardhi yao. Wakazi hao walikiri kuwa vipande vya ardhi yao vilikuwa vikitumika kwa uchinjaji wa punda, ambao punda kadhaa walikuwa wakichinjwa kwa siku na nyama kusafirishwa kwenda kaunti nyingine kuuzwa kwa wateja wasiotilia shaka. Uchinjaji huu haramu wa punda umesababisha uharibifu wa mazingira na kuwaweka wakazi katika hatari ya kupata magonjwa yanayotokana na nyama zinazotapakaa katika ardhi zao.
Ingine hatutachelewa. Yeah, hatutachelewa. So uchinjaji wa punda.
Lakini ajabu ni kwamba baada ya serikali kuweka hiyo mikakati yote, uchinjaji wa punda uliendelea. Juzi tu tulifika mahali punda inachinjwa na tukaweza kupata zile mizoga na tukailaani vikali.
Punda imeleta madhara mengi. Hata inaonekana sasa punda wamepungua kwa ajili ya hii kuchinja punda, na tunasema hii kazi ni haramu, haramu kabisa, kwa ajili punda ni msaidizi wa binadamu.
Kwa hivyo utakuwa pamoja na hiyo daktari ya kulindaji ya punda ya serikali. Utakuwa pamoja, mimi ni chief ya kitamaduni ya kimila na hiyo imekuwa unaona sasa hiyo kitu utachukua utakuwa laana kwetu na hawezi kubaliana.
Kwingineko ni afueni.